Tuende tukamtazame Yakubu Suleiman ambaye umemgusia kidogo Evans, lakini unajua watu wengi wanataka kufahamu uwezo wake. Anaweza kweli kwenda kushindana na Camara pale? Anaweza kwenda kushindana na Abel Hussein ambaye yupo pale kwa muda mrefu, alikuwa hachezi, alikuwa akitoka Camara anacheza Ali Salim ambaye pia taarifa nilizokuwa nazo huenda akawa ametimkia Namungo FC. Bana George Magunga, usajili wa Yakubu Suleiman kama akienda Simba, kwa sababu amepewa thank you na JKT. Mfano ikatokea ndio ameenda pale Simba, anaweza kwenda kushindana na ni golikipa wa aina gani?
Ni golikipa mzuri kwa sababu mpaka anapata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa, maana yake kuna kipaji ambacho yupo nacho, kuna jitihada ambazo anazionyesha, kuna msimu bora ambao amekuwa nao hasa msimu wa 2024 25, kwa maana msimu uliomalizika. Ni golikipa ambaye ukimuhitaji kwenye utekelezaji wa majukumu mama kwenye eneo ambalo analicheza, huna haja ya kumdai chochote. Nafikiri kuna muda unatafuta udhaifu kwenye game yake, hasa kwenye yale majukumu mama, uyaoni kwa moja kwa moja, lakini changamoto kubwa ambayo inamsumbua ni namna ambavyo anatakiwa kuhusika sasa kuuathiri mchezo kutokea kwenye eneo lake, kwa maana ya kupasia, na ni eneo ambalo mimi mara nyingi waga siwalaumu sana wachezaji kwa sababu ukifuatilia rekodi au magolikipa wakianza kudaka kwenye timu za vijana huko, cha kwanza kinachozingatiwa ni kipaji chake, na unakuta kwa bahati mbaya sana unakuja kukutana na makocha magolikipa baadaye sana. Kwa hiyo kuna basics mchezaji anakuwa tu anazikosa, kwa hiyo wanakuwa katika jitihada zao binafsi. Kwa hiyo kuna mapungufu kwenye, akifika kwenye professional level, kuna baadhi tu ya mapungufu utamuona nayo, na ndio maana mara nyingi waga sitaki kuishi sana kwenye hayo mapungufu, kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake kwenye utendaji kazi, lakini ni golikipa mzuri, na hata kwenye hilo eneo ambalo wanasema watu hawezi kupasia, sio kwamba ni dhaifu kiasi hicho, lakini uwezo wa kupasia under pressure, hasa kupiga pasi sahihi kwa usahihi zaidi, ndio changamoto ambayo inamsumbua, na nafikiri hata yeye pia anaifanyia kazi. Lakini ni golikipa huyu ambaye amecheza JKT msimu uliopita Nasibu, na miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye top 5 ya timu ambazo zilipiga pasi nyingi kwa msimu uliopita, JKT Tanzania yupo pale. Means kama walikuwa na uwezo wa kumiliki michezo mingi, kumiliki mpira na kutawala hiyo michezo, maanake goalkeeper, I mean kwenye eneo la goalkeeping alikuwa Yakubu, na ndio mtu ambaye alikuwa anahusika kwenye hilo eneo, kwa sababu JKT ukiangalia game model yao ama style ya uchezaji wao, wanapenda kucheza kutokea nyuma na wanahitaji kutake risk kwenye hilo eneo ili kutawala michezo. Kwa hiyo kama naenda Simba, mchezaji kushindana ama kuto kushindana inategemea na mentality yake, lakini Yakubu anaonekana mchezaji ambaye ye mwenyewe ukimuuliza pale anaweza kwambia natamani kufanya vizuri zaidi George, yani kufika sehemu ambayo ni mbali zaidi kwenye career yangu, na anahitaji kutengeneza alama, kwa sababu hichi ambacho amekifanya kwenye national team na akiwa na JKT Tanzania inawezekana ni asilimia 30 ya 100 ya kile ambacho anatakiwa kufanya zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Camara amepokea mtu mwingine ambaye ni national team material, kwa hiyo naye atakuwa na ile warning kwamba amekuja mchezaji ambaye hakuna gap kubwa sana baina yangu mimi na yeye. Inawezekana kwenye maeneo mengi wametofautiana ubora. Ukiongelea shot stopper mzuri, for me nafikiri Yakubu ni the best, lakini ukija kuanza kuweka factor tofauti tofauti, kuna baadhi ya maeneo Camara amemzidi Yakubu na kuna baadhi ya maeneo Yakubu amemzidi Camara. Kwa hiyo competition lazima iwepo, na maybe inaweza ikawa ni sababu pia kuona ubora wa Camara mara mbili zaidi, kwa sababu anapokuja mshindani, maana yake wewe ni lazima uboreshe game yako zaidi, au tunaweza tukaona ubora wa Yakubu zaidi, kwa sababu naamini ushindani ambao alikuwa anapata JKT ni tofauti na ushindani ambao anaenda kukutana nao Simba. Kwa faida nyingine ya kuwa na wachezaji bora, kuwa na mchezaji bora zaidi ya mmoja kwenye nafasi moja kiwanjani ni kujaribu kutengeneza balance ya ushindani na kujaribu kuimprove baadhi ya maeneo ambayo unaamini hao wachezaji wanatakiwa kuimprove. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba ni top signing, lakini kwenye mjadala wa kwamba itakuwaje kuhusiana na timu ya taifa, Yakubu ndiye ambaye anatakiwa kuamua hatma kwamba ili ucheze wakati mwingine asilimia kubwa ni lazima uhusike kwenye michezo na upate call up kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri hata wakati anapewa hiyo deal ama hiyo offer, nafikiri alikuwa anajua kwamba unaenda Simba sehemu ambayo natakiwa kwenda kufanya kitu bora zaidi, na nimeshajitengenezea uhakika ndani ya timu ya taifa, sio kwa kuomba kucheza, ni kwa performance ambazo alikuwa anazitoa kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo kama anaenda Simba atakuwa anajua naenda Simba, nikikaa nje maana yake kuna magolikipa wengine wametoka hapa. Mtu kama Aishi ameenda Azam, unajua kabisa Aishi kama atakuwa na msimu bora msimu ujao ni another competition kwa Yakubu kwenye lile eneo. Kwa hiyo mustakabali wake ni yeye kuendelea kucement nafasi yake kiwanjani kwa kuproduce performance bora zaidi za msimu uliopita.
Okay, sawa, lakini Evans, kwa namna ambavyo unamtazama mwalimu Fadlu Davids, unaiona nafasi ya Yakub, inawezekana asicheze mara kwa mara, lakini kwa sababu amemhitaji na alikuwa anahitaji golikipa mwingine, akasema huyu katika mechi 15 za ligi, katika mechi 30 za ligi nitampa mechi 14 na huyu acheze 14, acheze 14 au acheze 16 au acheze FA, huyu acheze ligi.
Unachukua idadi ya mechi unagawanya kwa mbili.
Kwa sababu wote si wazuri. Kama wote wazuri, atakayefanya mistake, atakaye perform mazoezini akacheze mechi.
Na uzuri mashindano ni mengi. Tunazungumza kuna FA, tunazungumza una NBC, tunazungumza una Champions League. Mechi ni nyingi. Kwa hiyo mwalimu pia ana option ya kuamua kwamba ndugu yangu Camara utadaka mechi za ligi. Ndugu yangu Yakub wewe utaenda kutudakia kwenye mechi za FA, kwenye klabu bingwa, kwenye hatua za mwanzo utadaka labda Yakub, kwenye hatua ya makundi kwenda mbele tutakutaka Camara ukae golini, labda kwenye mechi za hatua ya makundi mechi tatu za nyumbani utadaka Yakubu, mechi za away utadaka Camara. Kwa mwalimu yeye ndo atakuwa na hiyo draft ya nini anataka kitokee kwenye timu yake, na naamini lazima kutakuwa kuna hiyo nafasi ya Yakub kucheza kwa sababu mwalimu ndiye aliyemhitaji. Kwa hiyo hata kama hatapata asilimia kubwa ya kucheza, angalau asilimia 40 ya msimu wa Simba hawa yamehusika kwenye kucheza. Isije ikawa kama kipindi msimu uliomalizika, ukiwaza mtu kama Ali Salim, ukimwaza mtu kama Abel, yani unaweza kukuta kwenye asilimia 100 amedaka asilimia 2 tu ya msimu. Mechi zingine zote amezima Camara. Yani itokeni anaumwa ndo utakaa golini, vinginevyo akirudi unaendelea kucheza. Na hii imekuwa pia inatokea hata kwa upande wa Young Africans. Diarra anadaka mpaka kwenye mechi za FA. Ni kwa sababu hivi vilabu pia vina demand matokeo, vina demand ubingwa. Yani havitaki kuwa mnyonge kwamba ni FA, nahitaji kushinda FA, nahitaji kushinda ligi kwa sababu hizi pia zinaniongezea mimi nafasi ya kwenda kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Nikikosa ubingwa wa ligi nimeshika nafasi ya tatu huko, amna naweza kucheza zangu mashindano ya CAF kuliko nikakosa kabisa. Kwa hiyo hata FA imekuwa inaendelea kutengeneza pia historia kwenye club kwamba nimewahi kushinda FA msimu huu, nimewahi kushinda ubingwa msimu huu. Kwa hiyo bado unaona ni timu ambazo zimekuwa zina demand ubingwa kwenye kila aina ya mazingira kwa namna yote itakavyokuwa. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo ataamua tu ana set vipi timu yake, ila naiona hiyo nafasi ya Yakub kuwa golini.
Lakini pia
Like, performance ya national team haiwezi kamstua kidogo mwalimu akasema hebu ngoja nianze naye huyu.
Na nafikiri ni miongoni mwa factors ambazo zimempa Fadlu nafasi ya kupropose jina la bwana la Yakubu Mohamed, kwa sababu sidhani kama alikuwa anamuona sana kwenye mechi za ligi kuu peke yake. Nafikiri performance ya national team ni kama imeimprove kwamba bwana, hebu mleteni kwa hichi alichokifanya, ni tayari ni international goalkeeper. Unajua ili kuwa international player sio lazima ucheze CAF Champions League. Unaweza ukacheza hata ukiwa na national team, wewe ni international material. Na hii itakuwa imempa nafasi kubwa, na unajua Yakubu yupo kwenye peak, na anachokipenda kutoka kwake hata hali ya kujiamini imeendelea kufanyaje kuimarika, kitu ambacho wachezaji wengi kinawasumbuaga wakija kwenye hizi klabu kubwa ni ule ujasiri wa kuhimili katika pressure kubwa. Na sisi wachambuzi tunasemaga mchezaji hawezi kucheza kwenye pressure, lakini wenzetu wakiwa wanamwandaa mchezaji, wanamwandaa mchezaji kwenye mazingira aina tofauti tofauti, kwa sababu maisha ya football, leo utakuwa hapa, kesho utakuwa sehemu nyingine. Leo hapa kuna pressure, utaenda sehemu nyingine haina pressure. Kuna siku utaenda club nyingine ndio ina pressure zaidi. Kwa unahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kuadapt, na njia pekee ya kusurvive kwenye hizi timu mbili ni kuimeza ile pressure.
Sawa, nilikuwa nakusikia mwanzo ulikuwa unasema kwamba Yakubu anaweza watu wakawa wanamzungumzia kwamba hana mpira mguuni.
Footwork nzuri, yeah.
Yaani hana footwork nzuri. Unajua mimi katika kitu ambacho nimekuja kugundua uzoefu unasaidia. Yaani kwenye mpira kuna kitu wanahitaji, ukiwa mzoefu kwenye mpira unahitaji
Experience. Exposure.
Exposure, si ndio? Inasaidia sana kwenye mpira. Kwa sababu mimi ninayemfahamu Yakubu ambaye nimeshatazama mechi zake nyingi za ligi na nimeshatazama hata mechi amecheza na Simba, mechi amecheza na Yanga. Yakubu sio mbutuaji, ana footwork, si ndio? Anayo mguuni, lakini nimemwona tofauti kwenye mashindano ya CHAN, ilikuwa ikija anairudisha. Nikasema sasa huyu hapa anaogopa.
Hii pressure hii.
Upo sahihi.
Yaani mimi siamini kama yule ni mbovu chini, na naamini ndio maana walimu wamemsajili, kwa sababu unajua siku hizi huwezi kusajili golikipa kama sio golikipa wa kisasa ambaye anaweza kucheza mpira. Na mimi nishe kumuona Yakubu anacheza mpira, anachezea mpira. Mechi za ligi anacheza, lakini unajua kule kwa sababu yuko comfortable, anaamini tunaziweza hii kwenye ligi, hana pressure kubwa, anatokea kwenye timu ya daraja la kawaida. Kwa hiyo ile pressure Hamna makelele.
Hamna hata makelele.
Kwa hiyo ile pressure anakuwa hana, anacheza mpira. Lakini mimi nilikuwa nabishana na watu uwanjani, unajua. Watu wanasema, "Ah, golikipa huyu, golikipa wetu footwork hana kabisa. Yaani kirudi anarudisha kama ilivyo."
Ah, sema hana kabisa wanakosea.
Nikaambia nyie, Mimi nikaambiaje, nyie mnamjua huyu? Nikajua mimi namfahamu huyo, ni mchezaji ambaye anaweza, na alikuwa anajaribu jaribu kidogo piga piga vichenga. Nakumbuka si kama ni mechi kuna mechi amecheza
Ilikuwa ni mechi ya Central Africa nahisi.
Nice. Amepiga sana vichenga nyuma pale washambuliaji. Nikamwambia yule footwork anayo. Sasa kinachomchanganya sasa hivi anawaza hii ni national team, nikizingua hapa kelele zake dunia ya nane.
Na hiyo ndo mentality ambayo walimu wengi huwa wanawasisitiza wachezaji kukaa nayo mbali. Kukosea ni sehemu ya maisha ya mchezaji kabisa. Na huwezi kuwa unafanya kila kitu kiwe clean ndani ya uwanja. Kuna sehemu ya kutake risk, unatakiwa uchukue hatari kubwa ili kuisaidia timu. Unajua mimi sitaki kumchukua Yakubu alafu nikamweka meza moja na Diarra kama ambavyo wachambuzi wengine labda au watu wengine wanakuwa wanawakompea wachezaji. Ukweli ni kwamba kila mchezaji amepitia katika makuzi yake na kila mchezaji ana daraja lake. Huwezi kuwakompea wachezaji tu ambao wanatofautiana madaraja. Yakub kwenye game yake, nafikiri sehemu kubwa ambayo inamsumbua hasa kwenye kudistribute mpira ni akiwa kwenye pressure kubwa sana. Na kwenye ligi yetu magolikipa wengi, hata Camara ni mzuri sana kwenye short passes, pasi fupi fupi za hapa na hapa. Lakini Camara sio golikipa mzuri ambaye anaweza kana anapiga zile power play pinpoint passes, mipira mirefu kumtafuta mshambuliaji labda yupo kwenye move. Nikupe tu mfano, Diarra anafanya, lakini kuna mtu mwingine ambaye nimemwona anafanya, Yondan, kwenye ubora wake, japokuwa ni beki wa kati, Pascal Serge Wawa, yani ile quality ya ile pasi ambazo alikuwa anazipiga au alikuwa anazipiga wale jamaa zilikuwa ni top sana. Kwa hiyo nafikiri yes, kwenye game yake kuna room ya mabadiliko kwa sababu yule ni binadamu, na ndio maana mwanzo nilikwambia hata kama anapasia hawezi kupasia katika ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu ukifuatilia wachezaji makuzi ambayo wamepitia ya soka mitaani, kuna muda hutakiwi tu kuwalaumu, kwa sababu unakuta mtu anakuja kukutana na mwalimu tayari ya miaka 18.